Hivi karibuni nilikusikia unazungumzia juu ya watoto wa kike na ngoma zile za kitamaduni ambazo wanacheza. Kwa mtu ambaye hapafahamu Kisarawe, nini kinaendelea kwenye hizi ngoma na ukafika mpaka kwenye kutoa tamko watu wasipeleke watoto kwenda kuchezwa huko ngomani?
Kitu kimoja ambacho naweza nikasema ni kwamba miongoni mwa vipaumbele vya serikali ya awamu ya sita ni elimu. Na ili kumkomboa Mtanzania au mwananchi ni elimu.
Mm.
Sisi tunachotaka kwamba mtu akijua kusoma na kuandika ni rahisi sana yeye sasa kuanza kufikia kiwango cha kujua kwamba maisha yangu yanatakiwa yaweje, kupata mwelekeo wa kifikira wa mawazo. Sasa Kisarawe ukiangalia kuanzia mwaka 2023 hadi 2024 wanafunzi 818 wameacha shule.
Wanafunzi wameacha shule.
818 hiyo ni wameacha shule.
Oh.
Sasa unavyokuta ukipata hiyo takwimu 2023 Juni mpaka 2024 Julai, 2024 Julai tarehe 27 kwa takwimu za afisa elimu wa wilaya sekondari na msingi. Sasa unaenda kwenye vyanzo visababishi. Kwa nini wanafunzi 818 wameacha shule? Sasa unaenda, kitu cha kwanza ni umbali. Umbali, serikali sasa hivi Kisarawe imejenga shule kila kata. Kila kata. Mimi wilaya ya Kisarawe yenye kata 17 nina shule 120. Sasa kinachofanyika sasa hivi ni serikali kuja na mpango kazi kwa bajeti inayokuja sasa kuhakikisha kwamba tunaweka mabweni kwa ajili ya wanafunzi wale wanaotembea mbali.
Mm.
Sasa nikaangalia Kisarawe kuna ukatili wa kijinsia, watu wanaoletiwa sana, wanabakwa wanafunzi wengi sana, na ikifika mwezi Novemba ndo wakati wa likizo, vibali vingi sana vinatolewa halmashauri, wanafunzi wanaenda kuchezeshwa unyago.
Mm. Mm. Okay.
Sasa kuchezeshwa unyago, wanavalishwa shanga na mtoto anawekwa ndani ya miezi mitatu, miezi mitatu minne mpaka sita. Kule kuna mtu anaitwa koro. Koro ni mjomba. Mjomba ndo ana nguvu kuliko koro, anaitwa koro.
Huyo ni koro.
Huyo ni mjomba. Sasa wakati ile zile sherehe
Mhm.
Okay.
zinapoandaliwa, kwa hiyo yule koro mjomba ndo ana nguvu kuliko baba mwenye mtoto wala mama. Kwa hiyo mjomba anaandaa sherehe ya kumchezesha unyago mtoto.
Mhm.
Kabla ya kumchezesha lazima akae ndani kwanza, avundwe. Hii ni kuvundwa, tuseme afundwe.
Afundwe. Mm.
Miezi mitatu minne mpaka sasa, ile kuanzia Novemba, Disemba, Januari mpaka Machi yuko ndani.
Yuko ndani.
Sasa pale anapoteza masomo.
Mm.
Sasa akishatoka sasa anatafutwa mtu mrefu kuliko Baba Levo, anakalizwa begani, kunakuwa na sherehe imeandaliwa. Sasa yule binti anapita, watu wanamwangalia, ametengenezwa kama vile binti anayetaka kuolewa anawekwa mwari. Sasa ametengenezwa, anaita ya sijui mabua ya kunorea mbawa yale. Kwa hiyo anatengenezwa vizuri, uso anakuwa amekuwa mweupe. Kwa hiyo anapitishwa kura, anachezeshwa, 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 sasa kuonekana kwamba amevunja ungo tayari kuolewa.
Mhm.
Sasa nikaona sasa kwa sahili nikaona ni changamoto kwamba kwa nini tusimsubiri mwanafunzi amalize shule baadaye achezeshwe.
Mm.
Akimaliza hapo achezeshwe. Hata kama akichezeshwa basi kwa nini afungiwe ndani miezi mitatu muda wote wa masomo hasomi? Kwa hiyo nikasema ili kuwasaidia sasa, shule ipo, Mheshimiwa Rais anatoa pesa kwa Kisarawe tu, zile pesa za matumizi ya kawaida kila mwezi anapeleka milioni 65 zile huduma ndogo ndogo kwenye shule, kwa sababu kuna ile elimu bure, lakini kuna pesa ambazo anazipeleka kwa ajili ya kuendeshea shule, pesa ya mlinzi, sijui chakula,
Mm. Mm.
Gharama ya uendeshaji.
gharama ya uendeshaji kila shule inapeleka bajeti yake. Kwa hiyo anatoa milioni 65, unaona, kila mwezi.
Okay. Kila mwezi.
Hiyo ni kwa Kisarawe tu. Sasa sisi tuna halmashauri zaidi ya karibia 160 na kitu.
Se.
Sasa piga sasa, mimi halmashauri yangu ndio napokea, lakini kuna sehemu nyingine kuna shule zaidi ya 150. Ukienda kwa mfano upande wa kaskazini kuna shule nyingi sana. Sasa ni pesa nyingi. Kwa nini sasa hizi pesa zinapelekwa kwa ajili ya wanafunzi lakini mtoto hayuko shule?
Jana na leo. Jana na leo.